Hapendezwi na kitu kinaitwa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, nianze kujishuhudia mimi niliye mbele yenu. Ndugu zangu, mimi nilikuwa ni mlevi wa madawa ya kulevya. Ndugu zangu, mtaani kwetu ilikuwa watu wanaosema wavuta bangi. Mimi ndo nilikuwa mvuta bangi miongoni mwa vijana, anasema huyu kijana huyu anavuta bangi kweli huyu. Katika vijana waliokuwa ni walevi, mimi nilikuwa ni mlevi kweli kweli. Ajabu, si kana kwamba familia yangu ina shida, hapana, si kana kwamba najigamba. Nimesafiri, nimeweza kwenda Uingereza, nimekaa, nimerudi, nimesoma kule. Nimerudi, katika kurudi kwangu kutoka Uingereza nikaingizwa katika makundi mabaya. Nikajikuta nimeanza kwenda kwa waganga. Nikivua shati yangu nimejaa chale mwili mzima. Siwezi kuvua shati. Ila huo ni ukweli. Ndugu yangu mpendwa, kuna vitu huwa tunavifanya saa nyingine tunashindwa kuangalia mbele yetu. Wakati ule mimi navuta bangi, nilikuwa ninaangalia maisha yangu ya hapa mbeleni. Wakati ule ninakunywa pombe na kubugia ugoro, nilikuwa ninatazamia hapa. Wakati natumia madawa nilikuwa najiburudisha kwa hapa tu. Watu ambao walikuwa wananyanyuka na kuzungumza neno la Mungu kama hivi, nilikuwa nasemaga hivi, hawa ni wajinga nini hawa? Hivi hawa yani hivi wanajielewa, wanakosa kwenda kufanya vitu vyao, wanakuja kuwapigia watu makelele. Yaani nilikuwa nawabeza kweli. Mtu anayefanya kazi hii ninayofanya mimi sasa, nilikuwa naona ni wajinga kweli kweli yani. Mtu ananiambia okoka kijana, mimi nilikuwa nasema mimi niokoke mimi? Muda huo nimesokota zangu rasta, muda huo nimetoboa zangu sikio, nimevaa zangu heleni, nimevaa kimodo changu nimekichana chana, nina Nike chini. Ha we. Mchungaji ananiambia mimi niokoke. Nilitoboa masikio, babangu naye katoboa masikio yote mawili. Uingereza ulinizidi. Sasa ndugu yangu mpendwa, sikujua ya kwamba yale nilikuwa najiingiza nayo katika mambo yale kwenda kwa waganga nilikuwa naenda kufeli. Nikakubaliana nichukue kiasi cha pesa, lakini nilipaswa kutoa kafara. Nikashindwa. Mwisho wa siku kilichonikuta nikaambiwa, Bwana tunakufuata wewe, kana kwamba mimi ndio kutolewa kafara. Wow. Sikuwahi kumwita Mwenyezi Mungu kusema Mungu nisaidie, sikuwahi kufanya hicho kitu. Lakini Mungu alivyokuwa ni mwema, Mungu alivyokuwa ni mwema, siku ile ambayo mimi nilipaswa kuondoka hapa duniani, Mwenyezi Mungu aliye mbinguni alishuka siku ile ile akanigusa. Ndugu yangu nawaambia, ilikuwa kila siku nina oda za sigara, lakini siku moja Yesu alipokuja katika maisha yangu, sigara zote nikazisahau. Ile kiu ya kunywa bia, kunywa konyagi ilikata ndani ya siku moja katika kumpokea huyu Yesu Kristo. Ile hamu ya kula madawa, kunywa, kuvuta bangi, kuweza kukula ugoro, siku hiyo moja katika kumpokea Yesu yote yaliondolewa. Leo hii ninasimama nikisema haleluya, Yesu Kristo anaweza. Yaweza kuwa muda huu ndugu yangu unajiuliza, kwa madeni yako utatokaje? Kwa ugonjwa wako utaondokaje? Ndugu yako, mke wako, familia yako ina magonjwa kiasi fulani fulani, wataondokaje na hayo magonjwa? Mimi nakuhakikishia kwa Yesu Kristo vyote vinawezekana. Mimi binafsi ni ushuhuda tosha. Yaani nikisema kwamba nilikuwa natumia madawa nimekonda kimbaombao, leo hii na vinyamanyama vimeanza kunitoka, hakika Yesu anaweza. Ndugu yangu, dhambi ni kitu kimoja ambacho leo hii tunakichukulia kwa kawaida na uwepesi. Msikitini hautaenda tena kanisani. Lakini mimi naomba nikuambie, kuna kitabu kwenye Biblia kinaitwa Kumbukumbu la Torati sura ile 22 mstari wa 5. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Si ajabu leo hii kumwona mwanaume yuko nyumbani na mke wake, anachukua kanga ya mke wake anaiweka kiunoni, anachukua kitenge cha mke wake anakiweka kiunoni, anasema anakwenda kuoga. Ni kawaida kabisa. Si kawaida leo hii kuona mabinti wanapita hapa na vitaiti, mabinti wanapita na skin jeans, watoto wanapita na cadet hapa. Tunaona ni kitu cha kawaida. Mimi hata siwalaumu kwa sababu wachungaji wetu na mashehe wetu hawataki kutuambia acha dunia ikengeuke. Ndugu yangu mpendwa, haleluya, barikiwe baba.
Yesu Kristo alisema hataweza kurudi. Ninafahamu vyema pale mkoani Morogoro ninafahamika na mashehe kwa sababu naingia sana misikitini kwa kuwahoji vitu. Ninachokizungumza nakijua. Qur'ani inasema ipo siku Isa bin Maryam ataonekana angani akija. Ipo siku Isa ataonekana kuja kupambana na yule ambao sisi wa Kristo tunasema ni mpinga Kristo. Ndugu yangu mpendwa, lakini Biblia yangu inaniambia Yesu Kristo hawezi kuja mpaka dunia ikengeuke. Yaani watu wavute sigara sana, watu wazini kwa sana, watu watukanane kwa sana, watu wafanye uchawi kwa sana, ndipo Yesu atakapoweza kuja. Hivyo vitu visipoweza kuja, visipokuonekana, Yesu hawezi kurejea. Kwa hiyo ni kawaida tukiona wakina mama, madada wakipita na suruali zao na sketi zao, baba huko nyumbani unataka kwenda kuoga, umeweka kitenge chako hapa kiunoni, unakwenda kiugo father house. Huo ni unaitwa ukengeufu. Mbele za Mungu ni dhambi. Ndugu yangu mpendwa, neno la Mungu tutaenda kuhukumiwa nalo. Matendo yako yote unayofanya leo hii tutaenda kuhukumiwa nayo. Na mimi nimekuja kukusihi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kageuke katika matendo yako kabla hujaenda kuonja kaburi. Leo hii si ajabu unamkuta baba yuko nyumbani anaweka singeli, inasema mwanamke shikilia chini, tikisa viungo vyako. Na baba mwenyewe yuko, yani yuko safi kabisa, mtoto wake mdogo mdogo anacheza singeli, tikisa mwili mtoto wangu, huyo ana habari. Leo hii mtoto mdogo akipata mimba, baba unaanza kuhangaika, mtoto malaya wewe, mtoto si nini wewe. Nyimbo za singeli unamwekea mwenyewe. Wakina Diamond wanaweka wanawake na vao tupu tupu, unaweka mwenyewe nyumbani kwako, ili mradi watoto wako waangalie. Utamlalamikia nini? Ninakusihi kama unazo hizo nyimbo katika simu zako, futa. Kama umeweka katika memory card yako, futa. Kama una message tena. Kama una CD, futa. Ondoa hivyo vitu. Ndugu yangu, Mungu apendezwi na kitu kinaitwa singeli. Mungu apendezwi na kitu kinachoitwa Ticha Konde. Mungu apendezwi na zile nyimbo zinakwambia bia tamu. Anakuhimiza kabisa kunywa bia, bia tamu. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, yule Mario atawapeleka watu wengi motoni. Bia tamu. Unaona kabisa yes, bia ni tamu. Huko klabu unaruka mwenyewe, bia tamu. Mungu akikuchukua pumzi yako, siku ile utakuja kugundua kwamba ile bia uliokuwa unaimbia tamu inakupeleka motoni. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu ametuleta hapa tuje kukuelekeza ugeuke katika mwenendo wako. Baba yangu, umeamua kuingia katika ndoa, kile kimada cha nje cha nini? Na wewe mama yangu, dada yangu, umeamua kumkubali mtu mmoja awe mume wako, yule bwana wa nje pale ni nini? Kwa nini ujihusishe na hivyo vitu? Mungu aliye juu mbinguni amesema mke mmoja, mume mmoja. Lakini wewe baba yangu unaona, ngoja nikaruke na kile kidenti pale kutoka Yuda sijui ama sijui pale wapi, kwa sababu kinajua kuvaa vizuri, ngoja mimi nikaruke nacho. Mama wewe ama dada wewe anakiangalia kijana yule kavaa zake kibisho katupia, unasema wow, ngoja nikajivinjari na mimi mara moja mbili tatu. Lakini ukweli hayo yote mbele za Mwenyezi Mungu ni makosa. Tunapaswa kugeuka. Biblia yangu inaniambia siku ile Yesu atakapokuja, wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Biblia inasema wawili watakuwa shambani wanalima. Haleluya. Mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Ndugu yangu, wewe ni yupi miongoni mwa wale wawili? Je, ni wewe mmoja hapo ambao utaachwa ama ni miongoni mwa wale ambao watachukuliwa? Ninashangaa jinsi gani shetani alivyopotosha mama zetu leo hii. Ninashangaa jinsi gani shetani alivyopotosha dada zetu leo hii. Mungu anasema alimuumba mwanadamu katika ukamilifu wake, lakini leo hii mwanamke si mwanamke asipopaka lipstick. Mwanamke si mwanamke asipoenda saluni kuweka nywele za bandia. Mwanamke si mwanamke siku ya leo kuweka kucha za bandia. Ndivyo shetani anavyowaambia wanawake, haupendezi vile ulivyo. Tunaamua kujiongezea na kuamua kuweka vitu vingine katika miili yetu. Hayo yote ni makosa mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa kupitia neno hili Isaya sura ya 3 kuanzia mstari wa 16, Yesu Kristo kupitia kinywa cha Isaya anasema ya kwamba atawahukumu watu kwa vitu ya mapambo huku ya nje. Kijana mwenzangu, baba yangu, Umeshazeeka, labda waweza kuwa ama una vinywele vinatokaga vyeupe, unaona ya kwamba Mungu kakosea, unaenda kuchukua bablaki unaweka kichwani.